Performance ya Simba kwenye mchezo wa leo unaizungumziaje?
Mchezo wa leo kwa kweli baadhi ya wachezaji wetu wamecheza chini ya kiwango na hatukutarajia, kwa sababu timu ya Simba inapocheza hapa uwanja wa Mkapa wachezaji wanakuwa tofauti. Wachezaji wa Simba leo wamecheza chini ya kiwango, lakini kitu kikubwa cha kushukuru ni kuweza kupata pointi tatu dakika za jioni, goli kama vile alivyofunga Kibu Dennis, tumeona ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hali sio nzuri, hali ilikuwa mbaya kwa wana Simba. Kila mtu aliyokuwa uwanjani hapa tuliokuwepo tumeshuhudia wachezaji wanatakiwa watambue majukumu yetu na kuiletea mafanikio klabu yetu na timu yetu ya Simba.
Kwani unamaanisha wachezaji hawajitoi?
Wanacheza mpira chini, yani mpira wanacheza chini ya kiwango. Kwa hivyo wanatakiwa wajitume waweze kuletea mafanikio.
Macho, kwa mtazamo wako ni nani na nani ambao wanacheza chini ya kiwango?
Mmoja kwanza kama Chameleone anatakiwa abadilike.
Kwa nini?
Asicheze kama anajiamini sana. Huu ni mpira. Sasa kujiamini sana kunaleta madhara. Tumeona kule mechi ile tuliofungwa. Tumeona na hapa leo kujiamini sana, muone matokeo yalivyotokea. Kwa hivyo anatakiwa asijiamini, acheze mpira. Hii Simba Sports Club, wachezaji, viongozi wameweka malengo na sisi tunataka malengo, kuona timu inacheza fainali kombe hili la shirikisho, sio kuishia robo fainali, nusu robo fainali, sio tumechoka. Wachezaji wanatakiwa wacheze mpira, wailetee mafanikio timu yetu ya Simba, wajitume.
Umemtaja Che Malone. Nani mwingine ambaye unaona kwa uwezo wake hapaswi kucheza hivyo?
Ateba naye anatakiwa acheze mpira, anatakiwa ajitume. Kasajiliwa Simba kuja kufunga magoli,
Huridhishwi na uwezo wake?
anatakiwa abadilike. Uwezo gani anakosa kusa magoli ovyo ovyo?
Abadilike.
Anatakiwa acheze mpira, sio anakosa magoli ovyo ovyo. Kwa hiyo anatakiwa abadilike. Tumeona kwa sababu timu inasajili kwa malengo. Sasa aina ya mpira anayocheza sio striker, sio tunataka funga funga magoli. Kaletwa hapa atambue, kaletwa hapa kuja cheza Simba kuja kufunga magoli, sio kukosa kosa magoli muda wote. Kwa hiyo wachezaji wote kwa ujumla wanatakiwa wabadilike na wacheze mpira kwa malengo. Simba sasa hivi tunataka tucheze fainali, sio kuishia kombe la shirikisho tuishie robo fainali au kutolewa. Hatutaki sisi pressure kama za Yanga, hatutaki. Hatutaki pressure kama za watani zetu. Jana sisi hatutaki, ndio hii leo hii. Kwa hiyo wachezaji sisi tunawaambia wanachama, tunawaambia wacheze mpira. Wamesajiliwa kwa pesa, wanalipwa mishahara, kila kitu wanafanyiwa, wanatakiwa wacheze mpira wailetee mafanikio timu yetu ya Simba Sports Club. Sio kutuweka pressure, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi, tumeweza kupata pointi tatu dakika za jioni.
Asante. Jina lako tafadhali?
Naitwa Mgeni Ramadhani almaarufu Macho.
Shukrani.